Nimeona kuna rally moja Kenya hii. There is only one rally in Kenya ambayo imeleta shida sana. There is one rally ambayo imepatia watu sleepless nights, watu wanahara. One rally. Kuna tu rally moja Kenya hii inafanya watu wanalala kwa choo wakihara. Mpaka anaitwa Sam Atandi, ule mbunge wa Alego Usonga, mpaka anasema, anaongea mambo, hebu jaribu kuja Kisumu nini. Unajua Sam Atandi anafikiri Kisumu iko kwa tumbo yake, anafikiri Kisumu iko kwa tumbo yake. Na mimi nataka kuambia Sam Atandi, Edwin Sifuna is coming to Kisumu and is coming deliberately. Wewe Sam Atandi, Sam Atandi huwa Sifuna kula nyama yake, huwa Sifuna kula nyama yake. Wajaluo hawana shida na Sifuna. No have no problem with Sifuna. The Luhya community have no problem with the Luo community. Lakini watu kama akina Atandi na wengine wamechukua advantage kwa sababu Raila hayuko, they want to set the Luo community against the Luhya community. Yet we have coexisted peacefully for very many years. It took Raila a lot to build a relationship between Luos and Luhyas. It took Raila a lot. Mluhya na Mjaluo wanakuanga kama matako mbili, haiwachani, kama matako mbili.
Order, order, wacha, wacha.
So akina Sam Atandi ambao wanaleta hizi Sam Atandi, tunataka kuambia huyu Sam Atandi, we do not consider that the threats you are issuing to Sifuna are Luo threats. Those threats are by Sam Atandi, not Luos. Not Luos. So we shall deal with him as Sam Atandi, not a Luo. Lakini ile kitu naambia Sam Atandi, wewe Sifuna anakuja, kama kumpata hii Nairobi na kuanga ngumu, Sifuna will make himself available in Kisumu. You can kill him if you want with Babu Owino. Kill him. Sam Atandi, kill Sifuna, kill him. Wacha kuropoka mingi, kuongea mingi na mdomo. Just go and kill Sifuna on Sunday. Wacha kutupigia kelele. Wacha kutupigia kelele. So there is no bad blood between the Luhya community and the Luo community. It is some people who want to set Luhyas against Luos. And it is a political strategy because there are very many Luos following Sifuna. So what they want to do, ile political strategy wanatumia wakosanishe Mjaluo na Mluhya. Sisi tunakaribisha hao watu wakitaka wakuja Kakamega, we welcome them. Wataka wakuja Vihiga, we welcome them. Sisi hatuwezi threaten mtu, we cannot threaten anyone because Raila fought for this democracy. Raila fought for this democracy. Mumekaa hapa mnanisikiza, you may be disagreeing with me, but umenipa nafasi ya kuongea. And that is why Raila used to say, "I may not agree with you, but I will defend your right to say what you want to say." Raila used to say that. Sam Atandi hawajui. Sam Atandi hawajui that it costed Kenyans blood and lives to get this, to get what we call freedom of assembly. Freedom of assembly. Tusichoreane mipaka. We should that mambo ya kuchoreana mipaka in the 21st century, kwamba mtu asiende hapa, mtu asiende hapa, it is primitive, it is retrogressive, it is backward, it is stone age, and it must be rejected by progressive Kenyans. It must be rejected by progressive Luhyas and Luos. They must reject the provocation to set Luos against Luhyas or to set Luhyas against Luos. We must reject that provocation. Na nataka niseme Sam Atandi ajue kwamba akina Raila vile walipigania multiparty, tukapata multiparty. It was not easy. And to bring change you don't have to beg, you have to force. Sam Atandi ajue kwamba kulikuwa na watu walikuwa wanaitwa Ole Ntimama ambaye alikuwa anasema chop two fingers. Ford ilikuwa symbol ya Ford ilikuwa two fingers. Kulikuwa na akina Ole Ntimama, kulikuwa na wengine ambao walikuwa wanasema ukiona mtu anabeba vidole mbili ya Ford, chop. But Raila hawakuogopa, they were never threatened, hawakurudi nyuma. Kama Raila wangerudi nyuma kwa sababu Kwa sababu Ole Ntimama amesema chop two fingers. Today we could not be having multipartyism, we could not be having a new constitution, we could not be enjoying this freedom of expression kama Raila wangerudi juu. So Sam Atandi inafaa jue he is a 21st century Ole Ntimama in Kenya and nobody can fear him. Nobody can fear Sam Atandi. Change is forced. Political liberation tuliipata. What we want right now is economical liberation. Na Raila hata akifa aliacha kama ametumalizia kazi, wengi hamjui. Raila akifa aliacha kama ametumalizia kazi, akawacha sisi tumalizie tu ile imebaki. Raila ali make sure kwamba Rigathi Gachagua amekuwa impeached, mlima imekosana na Ruto. He made sure that ili sisi tukuwe na kazi rahisi. Kama Rigathi Gachagua ungekuwa mlima ingekuwa na Ruto sahi, would we even be thinking of defeating him in 2027? We would not even be thinking of that. Na tunashukuru Mungu ambaye alileta hiyo impeachment. Tunashukuru Mungu. Tunashukuru Mungu ambaye alileta hiyo impeachment. So Raila, hata Raila mwenyewe, nyinyi wenyewe mlisikia before akufe, there is somewhere Raila alisema hii Simba tumeitoa meno haina. Tumeitoa meno. Alikuwa anamaanisha nini? Or you are forgetting? Alikuwa anasema Ruto yeye amemmaliza. Ile kazi inabaki ni kumalizia 2027. That is what he meant. Hii Simba tumeitoa meno. So change is never begged. I want to tell the Linda Mwananchi group and other progressive Kenyans that change is never begged. It is forced. Waende Kisumu, mahali popote wanakuwa threatened ndio inafaa waende. Raila alikuwa anaendanga mahali amekuwa threatened. Ukimwambia jaribu kanyaga Kakamega, Kakamega ndio Raila anataka kuja. So they must go where they are threatened because our country is on a downtrend. Wacha zile vitu Ochieng ameongea hapa. Uhuru akiacha uongozi, Uhuru was not a good president. He was not good. Me, I never supported Uhuru. Hata wakati walifanya handshake na Raila, I never supported Uhuru. But Uhuru aliacha petroli ikiwa 159, petrol subsidized ikawa 159. Ruto akaipeleka mpaka 166. Juzi juzi ameipeleka mpaka 206, akapunguza 10, amechukua 6.5 billion kutoka kwa stabilization fund, amestabilize fuel. Yeye ndio alikuwa anapinga mambo ya kustabilize, yeye amestabilize mafuta saa hii, na Uhuru alistabilize ikawa 159 per liter. Ruto amestabilize ni 196 per liter. 196 imekuwa stabilized na 6.5 billion. Uhuru akitoka a dollar against the Kenya shilling was 119. 119. A dollar against the Kenya shilling was 119. Ikashoot mpaka 162. Mpaka 162. Akairudisha juzi juzi mpaka 130, 128. Sasa anasema ametusaidia. Na Uhuru aliacha ikiwa 190.
Na bado
Sasa umetusaidia nini? Eh? Umetusaidia nini? Uhuru aliacha ile kitu. Uhuru alikuwa mlevi, but school capitation Uhuru hakuwa anainterfere nayo. He never interfered with it. He never. Shule zikifunguka kuna problem katika schools. Our schools will have problem kwa sababu Ministry of Education iliuliza 245 billion ya school capitation, wamepewa 134 billion, 111 less. Ruto hates education. Anachukia masomo ile pale, anachukia masomo sana. Anaamini watu inafaa wafanye mjengo ya affordable housing, sio kusoma, sio kusoma.
Masai
Ruto mwenyewe,
tumeingia, tumeingia, tumeingia.
Ruto mwenyewe, hizi vitu zote mnaona hizi. Hebu fikiria kama corona ingekuja saa hii,
Imagine tungekufa.
Wakenya mngekufa kama flies.
Ai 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 ai.
I can tell you. Unaona ule mlevi ambaye mlikuwa mnasema, that mlevi was very sensitive. He was very sensitive.
Uhuru Kenyatta.
Ndio kwa sababu mimi naamini sana mtu ambaye anakunywa pombe kuliko mtu ambaye anabeba Biblia kubwa akienda kanisani.
Mapenzi kwa hapa. Bado sisi na nani?
Na katika hii dunia kuna watu husema ukweli wawili tu, wawili.
Na sio
Watu wawili ndio husema ukweli katika hii dunia, mlevi na mtoto mdogo, mlevi na mtoto mdogo.
Shetani. Kweli kweli. Hello.
Wale watu wanakunywa chai hawakunywi bia, they are very dangerous people.
Usimwambie ukweli.
Very very dangerous.
Unaweza takwa Kasongo haina
Very dangerous people. Wewe wenyewe mnaona kama corona ingetokea saa hii, Wakenya mungekufa kama flies.
tena. Oh, tungededi. Oi oi oi.
Na nataka kumaliza kusema hivi.
Guy.
Nataka kumaliza kwa kusema hivi Wakenya, nashangaa sana na Wakenya, mbona Kenyans, we want our best doctor, we want our best teacher, we want our best nurse, we want our best pilot, but we don't want a best leader.
You acha inge.
Kuanzia kwa MCA mpaka kwa president.
Speaker,
Tunataka bad leaders.
speaker.
Hata maid, wewe ukiwa unaandika maid unatafuta the best maid, lakini ikifika kwa leadership unachagua bad leadership.
Hai, mimi leo
Unachagua bad leadership. Wacha tu mwenzangu anashout shout hapa, two term, two term, two term. I'm telling you my brother, kama Ruto saizi angepewa choice achague katikati ya vitu mbili, achague kwamba akuwe re-elected ama uwe huyu mwenye anasema two term, ataua huyu. You will kill him so that he can get two term.
nani anasema tuta
So
kwa mapenzi ya Mungu bado.
without emotional and abusive language, without being emotional and abusive, I want to say that Ruto will not win the 2027 presidency. Miti yote imeteleza kwa sababu wote mmeona regional commissioner wa Luo Nyanza, regional commissioner wa Nyanza, sio wa Luo Nyanza, sorry, sorry to my Luo friends, regional commissioner wa Nyanza akisema 1.4 million voters, eligible voters have refused to vote, na ni ripoti yeye amepewa na machifu, sababu chifu, mtu anaambia chifu, mimi mambo ya kupiga kura sitaki. Yani they have refused to vote. Na hiyo ndio namba Ruto alikuwa anataka replace nayo mlima. Hiyo ndio namba alikuwa anatafuta replace nayo mlima. So that's why I'm saying miti yote imeteleza. He will be defeated with a very big margin.
Thank you.
Na kama wewe unatoka Ol Kalou, ninajua kuna watu Ol Kalou hapa.
Hello, Nico.
Kama wewe unatoka Ol Kalou, this is my last point. There is an opportunity to make money.
Please.
Me, sometimes I always advise people how to make money. Tafuta 200,000 hata unaweza kopa. Uende Ol Kalou komboe 20 bodabodas. Uzunguke nazo. Uende kwa soko ukinunua stoko ya wamama ya nyanya. Uende kwa mahali walevi wako uwanunulie. Jina isambae tu Ol Kalou mzima, fulani amekuja na amekuja na moto. Ruto akipata hiyo ripoti atakuita in one week you will make 10 million. That is an opportunity I've given you. Thank you.
Asante sana bwana.